Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Imma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila kitu ameweka siri zilizojificha. Ni uzembe wetu na uvivu wetu kufanya uchunguzi wa siri zilizojificha katika mambo. Na kila kitu tunachokiona katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kwa ajili yetu sisi. Katika aya ambayo ni amu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, bila shaka ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amekumbieni nyinyi wanadamu vyote vilivyomo katika ardhi hii. Miongoni mwa vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wapo wanyama, wapo ndege. Na ndege ninaowakusudia katika muhadhara wangu huu ni kuku ambao huzalisha malighafi za mayai. Ni viumbe miongoni mwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa ajili yetu sisi tuwatumie kwa ajili ya chakula, lakini pia kupitia ndege hao tutatue shida zetu. Siku zote nimekuwa nikikusomeeni kauli ya mwanawachuoni mkubwa anayefahamika kwa jina Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Mwanachuoni huyu alipokuwa akizungumzia elimu ya tiba akasema, ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa juu ya majaribio. Unapolijaribu jambo upande wa tiba kisha likawa, basi ndiyo tiba yenyewe. Haya mambo yalikwishafanywa na mabwana wakubwa waliobobea katika masala ya tiba. Sisi huku tumerahisishiwa, tunasoma katika vitabu, tunajua kwamba jambo hili ni mujarrab. Ndio maana ukisoma katika vitabu vya tiba, mfano Shamsul Maarif, Mambaghi Usul al-Ilmi wal Hikma na zile Awfaq, utakuta amekuwekea kitu, lakini mwisho kabisa anakuambia hadha sahihu mujarrab, ya kwamba jambo hili ni sahihi lakini pia limefanyiwa majaribio na likawa. Kwa hiyo tunapokuagizeni kitu muje kifanyiwe mambo ili kitu hicho kiweze kutatua shida zenu, tayari majaribio yalikwisha fanyika siku nyingi. Niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia hawa kuku. Kuna kitendawili kimoja ambacho kinakuja kati ya kuku na yai, nini kilichoanza? Unaweza ukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kumuumba kuku, kisha yule kuku akataga yai, kwa hiyo akalalia, wakatotolewa kuku wengine mpaka wakawa kuku wengi kama ilivyo sasa.
Mtu atakuuliza una ushahidi ya kwamba alianza kuumbwa ni kuku? Tupe ushahidi. Kwenye maandiko yoyote yale hautokuwa na jibu. Lakini ukisema kwamba lilianza yai, kwa kanuni iliyozoeleka kuku ndiye anayetaga yai. Sasa hili yai litoka wapi? Ukisema Mwenyezi Mungu alilitengeneza, utaomba ushahidi, tupe ushahidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kuumba yai, kisha kwenye yai akatoka kuku, na ili hali kilichozoeleka kuku ndiye anayetaga yai, na baadaye kuku anatoka kwenye yai. Kitendawili hiki kilipelekea wanawazuoni wenye kujishughulisha na masala ya tiba kufanya utafiti kwamba yai linaweza likamsaidia vipi mtu katika kutatua shida. Nikwambieni, yai lina uwezo mkubwa biidhnillahi taala kubatilisha uchawi. Yai lina uwezo wa kufukuza mashetani. Yai lina uwezo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala kufungua mafundo ya kichawi. Lakini pia yai lina uwezo mkubwa kutengeneza mawadda baina ya mke kwa mumewe au mume kwa mkewe au mchumba kwa mchumba wake. Yai hili. Na ndio maana tukasema katika dua yetu ya leo ya kumkum ya habibi kamtanam, tutafanya hawasu ya yai. Na kwa wale waliowahi, yai hilo limewekewa talasimu muayana, mchoro maalumu. Mchoro huu unatumika katika kubatilisha uchawi. Pia mchoro huu unatumika katika kuondoa masu shayatin, miguso ya kishetani. Mchoro huu unatumika katika halul uqad, kufungua mafundo ya kichawi. Lakini mchoro huu unatumika katika tanwiru al-ajsadi, kung'arisha viwiliwili. Na tulitangaza siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ya kwamba tutaanza kuyawekea mchoro mayai asubuhi siku ya Ijumaa na mwisho ni baada salati al-asri. Lakini ajabu ya Rahmani, kuna baadhi ya watu baada ya salati al-asri wameleta mayai kana kwamba wao hawakuelewa. Tulisema kwa yule atakayechelewa lile yai litapata dua, halitowekewa mchoro. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa insha Allah leo tutafanya dua yetu ya yai. Tutasoma mlango wa kwanza, tukimaliza lile yai utaligonga kwa kidole cha shahada, na kidole cha shahada kiko katika mkono wa kulia. Baada ya kidole gumba cha mkono wa kulia, kinachofuatia ndio kidole cha shahada. Lakini utaligonga yai baada ya kuwa umenuia. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa siri ulioiweka kwenye malighafi ya yai, kwanza batilisha uchawi ulioko katika mwili wangu, lakini nakuomba uyaondoshe mashaitani wote walioko katika mwili wangu, na kuomba ufungue mafundo ya kichawi niliyofungwa, ondosha nuksi, hasadi na vijicho, lakini pia nataka ukitie nuru kiwiliwili changu. Ukishamaliza kunuia lile yai utaligonga mara tatu kwa kidole cha shahada. Kisha tutaendelea na dua mlango wa pili. Tukifika mwisho utanuia, utaligonga tena. Tutakwenda hivyo mpaka milango 7 itakapomalizika. Na mwisho wa dua kuna dawa ambayo sisi tutakupatia hapa. Hii dawa inakogwa na hilo yai. Utatia hii dawa kwenye maji ya vuguvugu, kisha utalipasulia lile yai kwenye hayo maji, utalivuruga lile yai lisambae lichanganyikane na dawa na maji, kisha utakoga kwa nia ya kubatilisha uchawi, kwa nia ya kuondosha miguso ya kishetani, kwa nia ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho, lakini pia kung'arisha mwili na kurejesha mvuto. Lakini hayo maganda yanayobaki kwenye hilo yai yanageuka yanakuwa fusho maalum ambalo utajifukiza usiku huo, baada ya kuwa umekoga, umekauka, una kitezo chako, umeshawasha mkaa. Chukua shuka yako jifunike, Kisha lichome hilo ganda la yai. Utakuwa umefanya jambo kubwa kabisa. Na mimi naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri nyingi alizoziweka kwenye malighafi ya yai unakwenda kufanikiwa, tusemeni insha Allah. Lakini pia yai hili unaweza ukalivunja, ukakaanga, ukala kwa nia ya kubatilisha uchawi, kwa nia ya kuondosha mashetani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, kuondosha matatizo chungu mzima yaliyoko katika mwili wako. Utakula kwa nia, unaweza pia kufanya hivyo, lakini ningependelea mutumie kukoga badala ya kula, kutakuwa kuna maslaha makubwa zaidi. Baada ya kuyasema hayo, kwa wale ambao wanasikiliza vipindi vyetu Radio Iqra, kwa sababu Iqra hivi sasa iko hewani, tumetangaza dua kubwa inayoitwa Duau Dhahabi wal Fidda, na sio kwamba tumejitungia, ipo dua inayoitwa Duau Dhahabi wal Fidda. Ni dua ambayo mushtaqatu min ayati alqur'aniyya, imenyambuliwa, imezalishwa kutoka kwenye aya za Qur'ani, aya za Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu dhahabu na fedha. Katika Qur'ani zipo aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu na fedha. Kwa hiyo wanawazuoni walivyojua thamani ya dhahabu, thamani ya fedha, wakaandaa dua yenye peji 18. Lengo ni kumpandisha thamani muombewaji wa dua kama ilivyo dhahabu na fedha. Lengo ni kumfanya muombewaji wa dua athaminiwe kama inavyothaminiwa dhahabu na fedha, lakini pia awe anapendwa kama inavyopendwa dhahabu na fedha, awe anahangaikiwa kama inavyohangaikiwa dhahabu na fedha, awe ni mtu mwenye kuhitajiwa kama inavyohitajiwa dhahabu na fedha. Basi ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia dhahabu na fedha. Tukianza na aya ya 33 inayopatikana katika surati Zuhrufi, Mwenyezi Mungu anasema walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arija 'alayha yadhharun. Mwenyezi Mungu akataja neno fedha katika aya hii. Wanawazuoni wakazalisha dua kupitia aya hii. Hii dua itasomwa tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Hiyo ni aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anataja fedha. Lakini aya nyingine ni aya ya 15 inayopatikana katika Suratul Insan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayutafu alaihim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kalimatul fidda, neno fedha kwenye aya hii pia, na yenyewe imeingia kwenye hiyo dua tutakayoisoma tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. Aya nyingine ni aya ya 16 inayopatikana katika Suratul Insan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qawarira min fidda qaddaruha taqdira, akatamka neno fedha. Aya hii pia imeingia kwenye hiyo dua ambayo tunataraji kuisoma tarehe 5. Lakini aya nyingine ni aya ya 21 inayopatikana katika Suratul Insan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aliyahum thiyabun sundusin khudrun wa istabraqun wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja neno fedha katika aya hii. Lakini vile vile aya nyingine inapatikana katika Suratu Ali Imran, Aya ya 14, Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati minadh-dhahabi walfidda. Mwenyezi Mungu akataja dhahabu na fedha. Aya hizi zinatumika kumpandisha mtu thamani, kumpandisha mtu hadhi, kumfanya mtu awe ni mwenye kupendwa, kama vile inavyothaminiwa, kama vile wanavyoitukuza na kuipenda watu dhahabu na fedha. Kwa hiyo aya hii pia imeingia kwenye dua tutakayoisoma tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Lakini aya nyingine ni aya ya 34 inayopatikana katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran minal ahbari warruhbani la ya'kuluna amwala an-nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim. Mwenyezi Mungu akasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda. Allah akataja dhahabu na fedha. Kwa hiyo aya hii pia imeingia kwenye dua itakayosoma tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Lakini aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika suratul Jumaa, anasema wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairu min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Pindi walipoona biashara, aya hii inazungumzia walipomkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahutubu, baada ya kuona biashara, misafara ya biashara ilivyoingia Madina, basi wao wakatoka msikitini wakamwacha Mtume anahutubu, kukimbilia biashara na mali. Sasa Allah anasema wa idha ra'au tijaratan au lahwan, walipoona biashara au wanapoona biashara au ngoma, infadhu ilaiha, wanakimbilia hizo biashara, watarakuka qaima, wanakuacha wewe umesimama. Qul, sema uwaambie, ma inda Allah, vilivyoko kwa Mwenyezi Mungu, khairun min allahwi wa min at-tijara, ni bora kuliko hizo lahu na kuliko biashara. Wallahu khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa wenye kuruzuku. Kuna vitu ambavyo vimeondoshwa hapa, wanawazuoni wanasema neno lililoondoshwa hapa kalimatul fidda ni neno fedha. Wanapoona fedha na biashara wanakimbilia vitu hivyo, wanakuacha hali ya kuwa wewe umesimama wima. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja neno fedha katika aya hii, ambapo aya hii na yenyewe imeshiriki ama itashiriki katika dua tutakayoiomba tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Dua hii maandalizi yake yataanza leo. Aya hizi tumeziandika kwa wino unaotokana na zaafarani, lakini pia ndani yake tumechanganya maul wardi, maji waridi, tukaweka na ile miski ya unga nyeupe. Hili ni kombe linalotokana na aya hizi. Hili ni kombe linalotokana na aya hizi ambazo zimezungumzia dhahabu na fedha. Kombe hilo tumeroweka kwenye pipa lililoko hapo ofisini. Unachotakiwa kukifanya kila siku ya Ijumaa jioni kuanzia leo na Jumamosi jioni na siku ya Jumapili asubuhi kabla ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023, jitahidi uchenji silver, zile sarafu sarafu. Kama Allah kakujalia uwezo wa shilingi 10,000 zichenji. Ukichenji 500 500 utakuwa umepata 500 520, si ndivyo eh? Allah amekujalia shilingi 5,000 chenji. Ukichenji 5,000 500 500 utakuwa umepata 10. Kakujalia shilingi 2,000 chenji. Umejaliwa 1,000 fanya hivyo.
Umejaliwa 500 tu fanya, au umejaliwa 200 au 100 au shilingi 50,000. Liyunfiq dhu saati min saatihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake, kwa sababu kila mbuzi anakula kwa urefu. Ikiwa Allah amekufanyia wasaa wa riziki, ni vizuri ukatoa zaidi, kwa sababu mwisho wa tukio hili zile pesa zitatolewa sadaka. Kwa hiyo ukitoa kikubwa, ina maana utakuwa umetoa sadaka kubwa, na Allah ndivyo atakavyofanya haraka ya kukutengezea mambo yako. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya dua ijibiwe haraka ni sadaka. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Akasema tena, ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka. Sadaka ni kafara kubwa ya kutengeneza mambo yako. Kwa hiyo utakapokuwa umechenji hizi silver hizi, utakachokifanya baada ya kufika hapa, kuna dua itasomwa, kisha utapewa fursa uende mahali ambapo kuna hilo pipa la maji, pipa ambalo ndani yake kuna kombe. Kombe hili limeandikwa kutokana na hizi aya zinazozungumzia dhahabu na fedha. Ukifika pale, mwambie Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, ninakusudia kutatua shida zangu kwa kutoa sadaka. E Mwenyezi Mungu, ninajitibia maradhi yangu kwa kutoa sadaka. Pesa ndio kila kitu, na mimi nataka niwe ndio kila kitu katika maisha haya. Fedha ina thamani sana, na mimi nataka niwe na thamani kama ilivyo fedha. Fedha inapendwa, na mimi naomba nipendwe kama inavyopendwa pesa. Pesa inatafutwa, na mimi niwe ninatafutwa na kuhitajiwa kama inavyohitajiwa pesa hii. Na hii ndiyo iwe ni sadaka, iwe ni kafara ya matatizo yangu au ya kujibiwa dua yangu. Ukishamaliza utatumbukiza kiwango ulichokichenji kwenye lile kombe. Yaani ile sadaka yako inakwenda kukutana na yale maji ya kombe. Pana siri kubwa ambayo imejificha katika jambo hili. Utafanya hivyo kila siku ya Ijumaa, lakini pia kila siku ya Jumamosi na Jumapili asubuhi kabla ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. Lakini pia kwenye lile kombe, kwa mfano Jumapili ijayo, na tusiifanye Jumapili, tuifanye Ijumaa. Ijumaa ijayo Mwenyezi Mungu akijalia, kila mmoja atagawiwa ule mti mkavu, ule mti uliochakaa, ule mti ambao ukiuroweka kwenye maji masaa kadhaa unachipua na kustawi. Kila mmoja atagawiwa hapa, halafu ataambiwa aende akatumbukize kwenye hilo pipa kwa manuizi. E Mwenyezi Mungu, mti huu umekufa, mti huu umechakaa, mti huu umechoka, na utumbukiza katika. Kwa hiyo ule mti utapewa bure, wewe utakwenda kuutumbukiza mle. Kutakuwa na uzuri mno endapo utakuwa umeweka sadaka yako. Lakini pia kwenye hilo kombe tutaweka muosha fedha. Umeitwa muosha fedha kwa sababu mtu yoyote akiutumia vizuri anakuwa na thamani kama ilivyo fedha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango ya pesa. Ndio maana dawa hiyo ikaitwa muosha fedha, yaani inafanya kazi kama lilivyo jina lake. Kwa hiyo kwenye lile kombe kutakuwemo aya zinazozungumzia dhahabu na fedha, lakini pia utakuwepo ule mti mkavu unaochipua baada ya masaa kadhaa, lakini pia zitakuwepo pesa ambazo wewe umetumbukiza kwa manuizi maalumu, na mwosha fedha pia utakuwa ndani. Kwa nini inatuchukua taklifa kubwa kuyaandaa haya mambo? Hamu yetu sisi, raghba yetu sisi, matamanio yetu sisi ni kumwona kila mmoja anafanikiwa. Na mimi naamini kwa yule atakayeshiriki vizuri anakwenda kufanikiwa, tusemeni insha Allah. Kwa hiyo zoezi la kuanza kutumbukiza litaanza leo. Kombe limekwisha andaliwa na limekwishatiwa kwenye pipa lile. Almuhimu, tutasoma dua Kisha tutanuizana. Wale waliojaaliwa kuwa na silver silver watakwenda kutumbukiza kwa manuizi maalumu kwenye pipa hilo. Lakini siku ya Ijumaa jioni hapa, kila mmoja tutamgawia huo mti na tutagawa karatasi za manuizi. Maana kuna watu wengine hawajui namna ya kunuizia ule mti. Tutagawa karatasi. Kisha wewe utakuwa unakwenda kusoma yale maneno ndio yatakayokuwa yanakuongoza, kisha utatumbukiza. Na ndio maana mara zote huwa tunasema tembeleeni katika mitandao ya kijamii na hasa katika akaunti zetu za YouTube, Abu Jadawi Online TV au Zainab Online TV. Haya ninayoyazungumza yanarekodiwa. Kwa hiyo unaweza ukachukua kalamu ukaandika hata manuizi, sio mpaka nikuandalie karatasi nikugawie. Siku hizi mambo yameendelea, labda uwe na kiswaswadu, lakini kama una smart ni kiasi cha kuweka bando, unaingia, mambo yote yapo humo. Kwa hiyo inshallah mimi nisingelipenda watu wakose zoezi hili, na kadiri utakavyokuwa unaweka kila Ijumaa na Jumamosi na Jumapili mpaka tarehe 5, na ndivyo unavyojitahidi kuyafanya mambo yako yafanikiwe kwa urahisi. Maana sio maneno yangu, Mtume aliposema ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka, sio mimi, ni Mtume aliposema jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Na Mtume akitamka ndio ametamka, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mtume hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahai kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tumeamua kuandaa hivi. Na mwisho zile pesa hazitoliwa. Siku zote nimekuwa nikikuelezeni, mimi sina haja ya kula silver silver. Ningekwambia leteni noti hivyo hivyo. Kwa nini nihangaike nikwambie leteni silver silver? Kwa sababu ndio zina uwezo wa kukaa kwenye maji. Noti utaiweka humo kwenye maji inakuwa urojo urojo. Silver inaweza kustahamili. Kwa hiyo lile kombe linaambatana na kitu chenye thamani ambayo ni fedha, ni kitu kinachopendwa. Lengo letu ni hilo, ndugu yangu Muislamu, na wewe ambaye hujabahatikiwa kuwa Muislamu, kwa sababu matibabu hayachagui nini, hayachagui dini. Baada ya kuyasema haya, wale ambao hawajachenji sasa sijui itakuwaje. Ni vizuri uwe na silver silver hizo, wala usifanye ubakhili. Unayo 10 wewe chenji weka, una 5,000 weka, una 2,000 weka, una 1,000 weka. Tunahangaika ili nyinyi mufanikiwe. Kwa inshallah tusikilizane, tusikilizane. Tutapeana hata fursa ya kwenda kuchange, kwa sababu kinachotangulia kwanza ni hili zoezi la leo, zoezi la yai. Lakini hapa pana kombe hili tumeliandaa. Hili kombe usilikose hili, kwa sababu wewe ambaye utakoga yai lililochanganywa na dawa tutakayokugawia hapa bure, ukichanganya na kombe utakuwa umefanya jambo kubwa kweli kweli. Yaani wakati ule umeweka maji ya vuguvugu, umevunjia yai humo, umeweka na dawa tutakayokugawia leo, ukimimina na kombe humo ukaoga, utakuwa umefanya jambo kubwa. Siku zote nakuelezeni, ili kombe ningekuwa nataka pesa mimi ningeliuza hata 5,000 5,000. Juardi ni kama vile unachangia gharama kidogo. Kwa hiyo nisingependa ukose hili kombe, manake ukifata utaratibu ndivyo utakavyokwenda kufanikiwa. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo muhimu kwa hivi sasa tutakaribisha watu waje wachukue kombe, kisha tuingie katika darsa. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.